Hivi nda wale wadudu hatari, yani wale kunguni wa kisasa, si wa
2025 hii jinsi wanavong'ata, wanavouma, na yule jamaa ndo ameng'anika kabisa.
Mtoto nzuri wa Chiwale, nimependeza, handsome boy, handsome boy, handsome boy, handsome boy.
Funga funga tuondoke, mchawi ana huruma.
Kuna kutoboa kweli mwaka huu hapa? Kule manyigu huku nyoka. Au wanga wamewangia nini humu? Ah! Ah! Halo. Siamini. Kuna kilichofanyika tu hapa. Hata kidogo mimi siamini. Eh. Ah. Ah. Kwa sababu mambo yenyewe siyaelewelewe hapa, naona kama uchulo tu. Ukule nyoka huku manyigu. Ah! Bora tu niende tu nyumbani tu basi. Nitakujaga hata kesho. Oya Sule. Niko hapa, njoo.
Ah, oi. Mimi nilikuwa nakuja kwako hii. Ah.
Kama kawaida babu, vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Vipi pande hizo?
Ah, kule fresh kabisa.
Ndio.
Naona vipi shemeji ya jambo?
Mwanangu, shemeji yako jambo.
Eh.
Eh, sijui wewe utokako.
Ah, mimi nitokako kule ni salama kidogo.
Vipi, mbona kidogo?
Ah. Maana nilipofikia pale.
Eh.
Ah. Jana wameenda kunilaza nyumba sio kwa sahihi.
Kivipi yani?
Yaani nyumba ieleweki, nyumba sio nyumba, yani gofu ni gofu, yani nyumba ina kunguni kama kunguni.
Du.
Na mimi huku nimekuja kupambana. Wanasema mtoto wa kiume natakiwa apambane kweli kweli.
Eh, ndio inavyotakiwa.
Sasa nimekuja kupambana, yule jamaa yangu amekuja kunilaza nyumba ya kunguni.
Ah! Jamaa yako kabisa wa damu?
Eh, kabisa jamaa yangu yeye ndo alikuwa anapiga simu. Kirrrr. Oya ndugu, njoo huku. Ha, kuna mishe kibao za kufyatua tofari.
Ah, kumbe mishe umekuja kufyatua tofari.
Nimekuja kufyatua tofari. So unajua miaka kama upambani tena, so unajua ndo hivyo.
Eh, ndo life ndo ilivyo. Life unajua siku zote life unatakiwa kutafuta.
Eh.
Na kutafuta kwenyewe unatakiwa utafute kwa haki.
Eh.
Na haki yenyewe ndio hiyo. Anasema mtaji wa maskini bwana siku zote ni nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo ni jambo bora. Ehe, sasa imefikia wapi baada ya kufikia tatizo hilo?
Ah, mimi zilibakia tofari 300 ndo nimezipiga asubuhi. Na hapa nilipokuona nimeona bora nikuage kuwa mimi naondoka hii Chiwale. Kwa sababu kwenda kulala tena katika lile gofu lile. Ah, hatari sana. Yaani wale kunguni wa kisasa sio wale kunguni wa mkoloni wa 2000, sio kunguni wa 2002 wale.
Ah, aisee. Yaani unaonyesha wewe kupata hata usingizi.
Sikupata usingizi, nikigeukia hivi na nikifanya hivi na nikifanya hivi na wale wadudu hatari, yani wale kunguni wa kisasa si wa kizamani.
Pole babu.
Eh.
Unajua maisha ni kutafuta.
Ndio hivyo. Ah.
Eh.
Ndio inabidi nijitahidi hapa nikachukue begi langu kule nikabadili haya mavazi.
Eh.
Mimi nisepe zangu maana leo kimeniwaka cha nyumbani.
Kwa hiyo unaondoka.
Naondoka hii hapa, yani mimi naondoka bila wasiwasi.
Yaani kabisa hii niliyoko stopisha hapo, oya oya oya, hii unaondoka.
Yaani nikienda kuchukua begi langu kule ili mimi nisepe.
eh, Moja kwa moja.
Moja kwa moja nduki, pesa nimepata.
Eh.
Sasa nisubirie nini hapa? Niteseke kwa nini hapa? Kunguni kama wote.
Basi poa, haina shida babu.
Ah.
Eh.
Basi poa, mimi naondoka eh.
Poa, haina shida babu, tutasomana.
Basi poa kabisa.
Poa poa, haina shida.
Mm.
Wengine jamani. Du.
Aisee, yule jamaa bwana. Yule amenionyesha amepata shida kweli. Aisee, lakini binadamu wengine unajua sio watu. Wewe kunguni wa 2025 hii jinsi wanavong'ata, wanavouma, na yule jamaa ndo ameng'anika kabisa kwa mimi naondoka, mimi naondoka. Yule amekiona cha mtema kuni. Ila sio poa, sio kesi.
Baba, baba, baba.
Jambo. Kwa mganga wapi hapa?
Kule.
Sawa. Yaani kwa mganga mbali sana. Yaani nilipoanza kutembea pale bado tu sijafika. Haya, asante, nakwenda. Nimetembea kweli. Yaani balaa vingine hivi sijui nani kaniroga. Yatakwisha tu. Namuomba Mwenyezi Mungu tu hali yangu hii iende ikaishe. Kwa mganga kwenyewe ndio hapa au si? Hebu kwanza nivue shati hili bana. Joto kweli. Hapa kwa mganga huku, kwa mganga huku, au huku. Mbona pananichanganya hapa sasa? Au nimepotea vipi? Anyway, wewe kwanza
Ya, ya, ya. Mtoto nzuri wa Chiwale, nimependeza, handsome boy, handsome boy, handsome boy, handsome boy, handsome boy, handsome boy, ila mademu wananikataa. Handsome boy, handsome boy, ila mademu wananikataa. Handsome boy, handsome boy, handsome boy, handsome boy. Woo, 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 woo. Hey, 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 hey. Mambo ni hayo. Hey, hey. Naenda nyumbani yo. Woo, woo. Naenda nyumbani yo sasa. Woo, woo, woo. Woo, woo. Mambo mengine ni nini bana?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Maisha ya kati.
Safi kabisa.
Mzima wapi? Babu, mimi naomba kukuuliza.
Uliza tu bila kuogopa.
Kwa mganga mazingira haya yepi?
Kwa mganga. Wewe kwanza mganga wa nini?
Bwana mganga, mimi nina shida zangu binafsi.
Afu unavyoonekana ni mtoto mdogo kabisa, afu unawaulizia watu wakubwa wakubwa. Eh? Mbona wa ajabu afu kijana, ha? Kijana kweli kweli, afu unaulizia waganga nini tena?
Yaani mimi matatizo kwangu mimi wewe hawezi kukuhusu kwa sababu ni mtoto mdogo kabisa. Kwa hiyo hahitaji mimi ujue matatizo yangu.
Ndevu naye, wewe unayo. Sasa mdogo nani hapa?
Mbolea hata mbuzi wanao.
Eh, au sio?
Kwa hiyo mimi nielekeze, mimi nipite, sio mambo mengi hayasaidii. Kama kuna uwezekano nisaidie, kama haiwezekano basi mimi nijue nifanye nini.
Au unataka kumtoa kafara mdogo wako nini? Mbona sikusomi?
Yote najua mimi.
Ah.
Eh.
Mganga wenyewe anakaa hapo kati hapo, pita hapo, utapandisha hapo, utaenda huko, anakaa huko kati huko mganga.
Nipite wapi?
Yaani utatembea hapo, utapita hapo, utaenda huko, utaingia huko ndani ndani huko, utakuta mganga ndio yupo huko.
Ah.
Eh.
Basi fresh, haina shida.
Ila watoto wadogo muelimike, mambo ya waganga waganga wapi na wapi?
Mpango mzima mjini hapa.
Ah, yamepita na wakati hayo.
Niachie mimi mwenyewe. Funga funga tuondoke, chawi ana huruma, kantafuna mwanawe, kaniachia kidole. Oh. Funga funga tuondoke, mchawi ana huruma, kantafuna mwanawe, kaniachia.